الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wanaukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, je, inamlazimu kufanya nini mwanamke ambaye amejitoa bikra yake yeye mwenyewe kwa mkono wake au njia nyingine yoyote? Jawabu, wenye ilmu wanasema ikiwa mwanamke atajitoa ubikra yeye mwenyewe, basi hawajibikiwi na lolote zaidi ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira, kwa sababu hilo ni kosa. Ama ingekuwa kafanyiwa na mtu mwingine bila yeye mwenyewe kutaka, basi angestahiki alipwe ushuru ya dia yake, yani 1 katika 10 ya dia yake. Kama tulivyosema, dia ya mwanamke kwa pesa za Omani au kwa ilivyokadiriwa hapo Omani kwa pesa ni 7,500. Kwa hivyo ushuru yake ni 1 katika 10, itakuwa ni 750 angestahiki alipe kwa pesa za Omani, riale za Omani. Amekikadiriwa kwa ngamia, dia ya mwanamke ni nusu ya mwanamume, kwa ingekuwa ni ngamia 50 na ushuru yake ingekuwa ni ngamia 5 angestahiki alipwe. Na kwa dhahabu vile vile itakuwa kiwango kikubwa kuliko pesa, lakini ikiwa imekadiriwa kwa pesa, basi watu wanaweza kuchukua kiwango hicho ambacho kimekadiriwa rasmi. Kwa hivyo ingekuwa kafanyiwa na mtu mwingine, naam, angestahiki kulipwa ushuru ya dia yake, lakini kwa vile kajifanyia mwenyewe, kafanya kosa na atubie kwa Mwenyezi Mungu na astaghfiru, lakini hawajibikiwi na jingine zaidi ya toba na istighfar. Wallahu a'lam.